Mabuga. Bamu. Mabuga. Hebu amka bwana. Amka.
Mbona sumbua lakini mke wangu, mimi nimelala. Eh? Mbona unapenda kuchosha akili yangu asubuhi asubuhi?
Nahitaji mtoto wangu. Namtaka mtoto wangu.
Mtoto? Sasa mamu, wewe mtoto si umelala naye ndani lakini mke wangu. Mimi asubuhi asubuhi nitaenda naye wapi? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo wewe mke wangu, kwa nini lakini?
Sikia. Usiku wa kuamkia leo kuna mtu nimemwona kamchukua mtoto wangu. Lakini nashangaa najikuta hapa. Mtoto wangu umemtoa kafara Mabuga.
Kafara.
Unajifanya hujui, si ndio? Unanitania. Unachezea damu yangu, si ndio? Mabuga, unajua jinsi gani ninavyompenda mwanangu? Nimemweka tumboni miezi 9. Nimeenda hospitali nimemzaa kwa uchungu. Leo hii tunamchukua mtoto wangu kiasala. Alafu unajua maisha gani ambayo tunapitia hapa? Tunapitia maisha magumu. Leo hii mwanangu unanichukulia. Mabuga, namhitaji mtoto wangu. Kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Mke wangu, mimi sijui chochote, unanichanganya. Mwenyewe mwanangu nampenda sana. Unaponiambia hivyo unazidi kuniumiza moyo wangu. Sasa na maana mtoto wangu amepotea vipi? Mimi nitamtoaje mtoto kafara mke wangu? Mbona unanionea?
Kwa mimi sijielewi sasa hivi, sina akili. Eh? Sina akili. Nataka mtoto wangu Mabuga. Unajua mimi nina mtoto mmoja tu, mmoja. Leo unakuja kunifanyia hivi Mabuga. Nimekukosea nini? Nimekukosea nini Mabuga? Namhitaji mtoto wangu.
We mpumbavu, nakulisha kwa mara ya mwisho. Ole wako nisumbue. Liangalie linavyochekelea. Utadhani anajua hata bei ya hiki chakula kinavyouzwa. Na ukinisumbua nitakumwagia chai ya moto. Unanijua.
Hivi mama, kwa hii hali aliyokuwa nayo baba na bado unaendelea kumkandamiza na maneno magumu, hivi unadhani mimi najisikiaje?
Hivi wewe, kati yangu mimi na wewe, nani anamjua Malangalila? Au unataka kuniambia kwamba wewe ndo una mapenzi zaidi kunishinda mimi? Wewe unajua mimi nimemtoa wapi huyu? Tumetoka wapi? Tumefanya nini? Gharama gani nimezitupa juu yake? Sasa utamlisha wewe.
Pole sana baba yangu. Najua changamoto nyingi unazopitia. Na mimi kama binti yako nitakupambania kadri ya uwezo wangu. Utakuwa sawa tu baba yangu. Naamini ipo siku Mungu atakusaidia.
Ha. Mama, afadhali umerudi mama yangu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Humo ndani kuna kesi, tumepotelewa na mtoto wetu, lakini mimi naambiwa nimemtoa mtoto kafara. Eti mama, ukiangalia mimi naweza kumtoa mtoto kafara? Mimi nimtoe mtoto wangu kafara? Mimi ananionea sana mwanamke mama yangu. Bora ulipokuja wewe ndo msaada wangu, na kama mumeweka kwenye hilo tranka hilo, naomba mtoe, niepushe na hii kesi mama yangu, nisaidie mama. Mimi nimechoka lawama mama yangu. Kila siku mimi tu, mimi silali, wananionea sana humu ndani mama yangu. Kama wapo 100, mtu mmoja tu. Nisaidie mama yangu, mtoto basi sio anatolea macho na anatolea macho kama bwana mlango kengele hivyo. Na kila siku unanipa lawama tu. Nisaidie mama yangu.
Mama, afadhali nilivyokuona mamangu, maana nilikuwa napata tabu. Mama, naishi kwa mateso, napata tabu mimi. Mjukuu wako amepotea katika mazingira ya kutatanisha, sielewi amekwenda wapi mama. Wewe ndo msaada wangu. Naomba nisaidie mtoto wangu nimpate. Unajua jinsi gani jinsi ninavyoumia. Yule ndo mtoto wangu wa pekee mama, naomba nisaidie mwanao. Mama, mjukuu wako ulikuwa unampenda yuko tena. Yupo mamangu. Mama, uko salama lakini haujasumika na chochote. Nakupenda mamangu.
Usilie, usihuzunike, hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Twaijua leo.
Karibu sana.
Asante sana mjomba.
Siku nyingi sijakuona, miaka imepita. Yaani huko mjini huko bwana kumekupendeza. Yaani ulivyo nawili, yaani umenawili, umependeza. Yaani unaonekana msomi. Ni msomi kweli kweli, yaani vijana hapa kijijini hapa hakuna hata mmoja anakufikia. Yaani vijana hapa tu kimekuwa kidogo mimba, kidogo mimba. Au wengine hao wakisoma soma kidogo kaisha la 7, la 6, la 5, lakini wewe umekwenda juu, yaani umesoma mpaka mimi mwenyewe nimefurahi.
Yaani mjomba hujaacha tu mambo yako.
Mjomba, mimi nitaachaje? Na mimi ndo mzee wa kijiji. Mimi ndo mzee wa kijiji mjomba. Eh? Wewe tembea mahali popote pale unapotaka. Mimi nipo mjomba wako. Wala usiwe na wasiwasi.
Nashukuru sana mjomba. Lakini mjomba, unajua kipindi nakuja huku, sawa? Nimekutana na Mama Subira. Afu hayuko sawa kabisa. Yani sio kama nilivyokuwa namuonaga kipindi kile. Kuna nini kwani?
Mama Subira?
Ndio.
Umemwona wapi?
Kwenye hii njia fulani hivi nilikuwa nakuja hivi. Yaani kipindi nakuja ndo nimekutana naye.
Mama Subira bwana alipata matatizo. Unajua mambo ya kijijini hapa. Watu wamemchezea chezea pale, wakamchapa kidogo. Kwa hiyo Mama Subira anahangaika kweli kweli. Yaani kuna siku anaondoka, atapotea kabisa miezi 6, miezi 5, alafu anarudi. Hivyo unavyomwona hivyo, pengine ndo anarudi Mama Subira.
Binadamu wabaya sana mjomba.
Hapa kijiji kimejaa uchawi mtupu. Lakini kwangu mimi wamedunda. Mjomba, mimi nakwambia tembea mahali popote, mimi nipo mjomba wako. We, nani atakuingia we?
Basi haina shida mjomba.
Sasa ngoja kwanza tukatafute viogo kidogo tuchemshe hapa ili tuweze kupata riziki tuongee mjomba wako.
Basi sawa mjomba, haina shida. Mimi nipo baba, utanikuta.
Kwa sababu wenzetu hawajafika na muda unaenda, inabidi nyinyi msafiri. Alafu hii sadaka tutapanga siku nyingine. Tutapanga tukiwa na wenzetu wote.
Kafara ya mateso, kafara ya mateso, binadamu hawana wema. Ukiwatazama kwa macho huwezi amini wafanyayo. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae.